Ameingia kwa ile kiatu ya Panyako yenye alikuwa nayo. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nitaanza na hii mambo ya budget. Mr. Speaker, nimeshinda nikisema kwa hii bunge, kitu ya kwanza inafaa wenzetu wajue, wale wachache wale wana support two term kwa sababu kuna kitu wanapata huko. Inafaa mjue hii budget haijakujia mtu wa one term peke yake. Budget imekuja kwa both side, the whole county 47. Kama mafuta watatangaza ni 300, the whole county 47 ni 300, ration moja. Kama unga itakuwa 400, the whole county 47 400. Wale watu pengine wanaweza kuwa na favor ni mandugu zetu kutoka Mount Kenya kwa sababu hawakuli ugali. Hao ni watu wa waru na cabbage na mchele. Na pia hao watu wa Mount Kenya wanapanda mchele. Iko, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, mimi nikiona hii mambo ya budget, Ruto ana agenda na nchi yetu ya Kenya. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na ndio maana mimi nimepinga Ruto tangu akuwa deputy president. Sikupenda huyu jamaa kwa sababu historia yake kutoka nyuma, akiwa waziri mahindi ikapotea, akiwa minister wa education pesa ikaibiwa ikaenda, Raila Odinga akamfuta, Uhuru Kenyatta Kibaki akamrudisha. So huyu jamaa historia yake amekaa kwa historia ya wizi. Leo hii kura ya wizi ikipigwa, president wale wameiba, Ruto anakuwa number one, sababu a thief is a thief. Mr. Speaker, mimi naongeanga na confidence kwa sababu wakati nashikwa hakuna mtu ananiambianga hapa, wewe toka, mimi niingie ndani, ni mimi naendanga. Mr. Speaker, Ruto, William Samoei Ruto saa hii wanasoma budget ya 4.5.8 trillion na inafaa waborrow, na yeye ako comfortable mahali yako, anakunywa chai, anachukua ndege, ndege per hour ni 5 million per hour, lisali moja 5 million. Na kwa hiyo ndege ameweka wasichana kummassage. Mr. Speaker,
Msichana mmoja analipwa ngapi?
msichana mmoja Ruto anamlipa 10 million. Mr. Speaker, choo yenye Ruto anaenda kwa hiyo ndege analipa 15 million. So Mr. Speaker, lazima sisi kama Wakenya tujiulize, zile safari Ruto ameenda na zile Uhuru Kenyatta ameenda ni times 5. Ruto ameenda safari mingi sana, Mr. Speaker. So hii budget yetu inafinya Mkenya wa kawaida. Hata mapolisi wale wanatumwa hapa na makofia wamevaa raia, pia nyinyi mko na shida na tunawasaidia na muoni, mmegondoa hapo macho, mnaangalia niko wapi, niko wapi. And Mr. Speaker, hii ni kitu ambayo iko very important kwa Kenya. Lazima hii budget to reject. Na kama hiyo ndio maana nilikuwa napenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Angekuwa hii ujinga ingekuwa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, bunge ya saa hii haina wabunge wale wanatetea maslahi ya Mkenya, iko na wakora, matapeli, wezi, masengwenya wachache sana, wale wakina Babu Owino na Kibagendi na wengine wakina Pike Salasya ndio wamesema lazima tukae na wananchi, na ndio tumesema 2027, Mr. Speaker, 2027 mimi nimepewa mandate pale Western, nacheza na Makoboni, na mimi kama Nuru Okanga sitaallow Ruto asonge kwa box, naweza mchapa kwa box wapime penalty na atufunge. Mimi nitamfyeka nje huko, navunjia yeye huko nje ya box, piga miguu yake ivunjika, atoke aende, na tunamalizana na Ruto first half, hatutaki tuende extra time. First half tumempiga 8-0 na hiyo timu yake, na mimi nashukuru hao watu wanasema ni ndoto kutoka Nyanza. Raila mwenyewe amekuwa kwa ballot, wajaenda kumpigia. Sasa Ruto ndiye ako kwa ballot, mtu wao hayuko, wataamka aende wapige. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nikiingia kwa mada ingine, Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nikiangalia nchi hii, mkutano yetu ambayo tuko nayo Western, sisi kama United Opposition tuko wengi na tumesema pale Western ni one term. Ukiona Mluhya yoyote anakuja hapa kwa bunge kwa floor, Anasema tu Western wanasema two term. Huyo ni mtu anaenda nyumbani kama matanga imepatikana, aendagi nyumbani. Western tumesha lock na Nuru Okanga peke yake amelock kwa wodi yake. Wodi yangu hakuna mtu atapigia Ruto kura, na nimetangaza kuanzia jana, nimesema ukisema two term kwa wodi yako yangu mahali nasimama kura, unaenda mbinguni. Mr. Speaker, mbinguni direct. Mr. Speaker, sisi hatuwezi ruhusu nonsense radical iendelee katika nchi yetu ya Kenya, na kuna mabwenyenye wanaiba mali yetu, wanakula mzuri, wananyamba mayai yetu, Mr. Speaker, na Wakenya wanalia pale Western. Wetangula ameona aibu, Western imeenda, ndio unaona ameweka mkutano, na tunakuja tupatane nyinyi mundu kumundu, hatuogopi. Hakuna mtu anabebea mwenzake vitu ya nguo, Mr. Speaker. Mimi nimebeba yangu, niko nayo hapa, na wewe pia uko nayo hapa, na watu wote, hata wamama, kila mtu amebeba yake. So lazima kieleweke raundi hii, wanaume ni wakina nani? Finally, Mr. Speaker, ukiona kwa hii serikali mtu amenona kama huyu ndugu yangu amekaa hapa, Mr. Engineer, ako na ugonjwa wa pressure ndio ananona nayo, Mr. Speaker. And finally, nimesema Mr. Speaker jana, nimesema hapa na narudia kusema, viongozi Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, tunataka
Mr. Speaker, unajua hata mimi nashindwanga. Because Nuru Okanga anasema ati wale wanono ni wagonjwa. Sisi Kenya tunajuanga wale wakonde ndio kuna ugonjwa. Sasa mimi na Nuru nani ako healthy? Ah, nani ako healthy? Ukiangalia mimi na Nuru nani ako healthy? So Nuru, hii mambo ya kwenye unajua ugonjwa mimi sina, wachana nayo. Yeah.
Mr. Speaker, hata nikiangalia huyu jamaa kwa uso ndio sikima zimeisha juzi, na watoto ndio wanagonjeka sikima. Kwani wewe hukufanya dole, Mr. Engineer? Hadi Mr. Speaker, sisi watu wa Konde hatunanga stress, tunalala mapema, tunapiga tizi. Huyu ndugu yangu engineer, unaweza enda shoti mbili. Thank you, Mr. Speaker.